Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba baada ya mambo kuweza kutokea jana, na nikakuwekea hapa habari kadha wa kadha kuhusiana na jinsi ambacho kitu ambacho akifanya Mama Dangote kuweza kumblock mjukuu wake Naseeb Junior. Sasa kuna ujumbe ambao Tanasha ameweza kutoa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na inaonekana kabisa kwamba amemnyoshea moja kwa moja Mama Dangote. Mama Dangote nadhani ujumbe ni wa kwake. Nadhani utakuwa nami mwanzo mwisho, lakini pia nashukuru kwa wale ambao wamenisapoti kwa jana kuangalia video zangu ambazo nimeziweka hapa kuhusiana na sababu hasa ya Mama Dangote kuweza kumblock Naseeb Junior pasipo kujulikana nini tatizo, lakini mimi nikajaribu kuchambua na kufahamu kwamba Mama Dangote ni nini ambacho anamaanisha. Nadhani alikuwa analipiza kisasi kwa kile ambacho kiliweza kutokea siku ya jana. Sasa ni kwamba Tanasha Donna Oketch baada ya yote kutokea, na nadhani atakuwa ameshasikia kitu ambacho kinaendelea, ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameandika kwamba truth is wisdom, kwamba ukweli ni hekima. Yaani mtu akiwa mkweli siku zote ndio mtu mwenye hekima. Sasa aliweza kuweka picha moja, picha tatu matata sana akiwa katika mavazi mapya, na aliandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hii inamaanisha nini? Kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch ni kwamba anajaribu kusema kwamba ukweli ni hekima. Sasa ukweli gani ambao anamaanisha Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba ukweli ni hekima, au sio? Na kwa wengine ambao hawafahamu ni kwamba Tanasha yeye mwenyewe, au sio, anapendaga sana kuwa mkweli, au sio? Na ndio maana ameweza yaani kipindi kile aliweza kumblock Mama Dangote kwa sababu aliona kabisa kuna vitu ambavyo haviko sawa, na hakutaka kuongea chochote, na mpaka leo aje kutoboa siri yoyote aliyoikuta kule kwa Diamond Platnumz, na alitamani kutuambia, lakini kwa bahati mbaya tunaona aliishia tu kuimba nyimbo na zikatoka nyimbo kadha wa kadha, lakini inaonekana kabisa kwamba kuna mambo ambayo yamejificha chini ya pazia, nyuma ya pazia kuhusiana na familia ile ya WCB. Kwa nini kuna ugomvi mkubwa sana kati yake yeye pamoja na Mama Dangote? Kwa nini hawapatani? Kwa nini hawaelewani? Kwa nini kuna mambo ambayo sio sawa sawa yanatokea kwa sasa hivi? Ni kwamba kuna vitu ambavyo wanavifahamu Tanasha Donna Oketch, na vitu hivyo endapo akiviweka wazi itakuwa ni balaa zito. Yaani vitu anavyovifahamu ni balaa zito, na akiweza kuvitoa hadharani kwa namna moja ama nyingine italeta shida, na kiukweli itasababisha uhasama mkubwa sana. Itasababisha uhasama mkubwa sana kwa sababu haitoleta amani baina ya pande hizo mbili, na inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimemkera sana Tanasha mpaka akaamua kuweza kuondoka kule na pia kuweza kumblock Mama Dangote. Na inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba amefunga milango. Amefunga milango kabisa na hatoweza kurudi nyuma. Pengine labda kwa mapenzi ya Mama Dangote kama mama mzazi wa Diamond Platnumz, pengine alitamani Tanasha arudiane na Diamond, lakini sasa tunaona urafiki wake pamoja na Zari kwa kipindi hiki tunaona ni urafiki ambao unaonekana kuwa na nguvu sana. Urafiki ambao unaonekana kuwa na nguvu sana kiasi kwamba inaonekana kabisa kwamba kama wanaelewana vizuri basi wanafahamu kitu ambacho kinaendelea, na pengine wanafurahia kwa jinsi ambavyo Diamond na Tanasha hawako katika mahusiano mazuri, na hata kama wameachana basi katika kutoa matumizi ya mtoto kama pesa na nini, tunaona ni kwamba wanafurahia, lakini pia pengine labda wanaweza kuwa ni chanzo cha yeye pengine na Diamond kuachana. Hatuwezi kufahamu, lakini tunaona yeye ameandika kwamba ukweli ni hekima. Sasa je, akiweka ukweli itakuwaje? Au sio? Sasa kingine ni kwamba tunaona watu wamekuja kucomment hapa, mmoja anaitwa Sharpman akaweka kufuli, mwingine akaandika kwamba Baby girl, love you very much. Okay, mwingine anaandika kwamba oh yes, it is pure wisdom queen, kwamba ni kweli kabisa. Ni kweli, yani ni ile hekima ambayo ni halisi. Mwingine akaandika hapa maoni yake, akaandika kwamba Tanasha umetisha sana kutokana na jinsi ambavyo picha hizi ni mpya, picha nzuri sana. Mwingine akaandika kwamba I left my wife to concentrate on your music, kwamba nimemwacha mke wangu kwa ajili ya kuconcentrate na muziki wako. Kweli anapendwa kweli kweli, kwa sababu mtu mpaka kuacha mke wake na kuweza kuconcentrate na muziki wa Tanasha ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Haya, I hope inakuwa ni hivyo. Mwingine anaandika kwamba unakula kucha. Mwingine akaandika kwamba kweli Tanasha ameng'ata kucha au imekuwaje? Haya, mwingine akaandika hii kuweza yote nayo ni show off, au sio? Hii yote kuweza ni show off, kwamba kama ameweza kuweka picha namna hiyo, basi hii inawezekana kabisa ikawa ni show off. Haya, mwingine akaweka hapa emoji zake za fire. Mwingine anasema kwamba nije au nakuja. Salamu kwa Tanasha, looking good Tanasha, au sio? Lakini pia tunaona timu yake, team Tanasha, wameweza pia na wenyewe kuposti picha hizo, na inaonyesha kabisa kwamba wenyewe hawako nyuma, kwa sababu lolote linalofanyika na bosi basi lazima unakuwa nalo makini. Naweka tu picha hiyo tu moja, lakini pia comment hazikuwa nyingi sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni shabiki wa Tanasha Donna Oketch, una lipi la kumwambia Tanasha kuhusiana na ujumbe wake kwamba ukweli ni hekima, na usio? Je, unahisi anamaanisha nini? Huu ujumbe ni moja kwa moja kwa Mama Dangote kwamba pengine angeweza kuongea ukweli au labda yeye Tanasha angeweza kuongea ukweli, ingekuwa ni vizuri zaidi, ni hekima. Lakini kuna wakati mambo yanapindishwa, ukweli unapindishwa. Kwa nini ukweli upindishwe? Inawezekana kuna jambo ambalo liko nyuma ya pazia ambalo Tanasha analifahamu, lakini anaona tu kuweza kutunza hekima, au sio? Basi akae kimya tu na stay positive, avoid negative energy ambazo zitasababisha ashindwe kufanya au kufocus kazi zake za kila siku. Kwa hiyo tunaona picha zake ni kali kabisa. Ameweka picha moja kali kabisa, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha yuko bomba. Muonekano huu kwa kweli amependeza sana. Wewe unaonaje? Drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.